Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Halo ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, karibuni kwenye kile kipindi kipendacho mitaani. Leo kimeletwa nami mtangazaji wako Director Freshley. Ebwana, kuambiliwa kuna uongo sadiki kwa Toma, fika ujionee. Leo nimepata nafasi kubwa sana kumtembelea mwanadada mrembo ambaye yuko hapa, sijui atajinadi kwa majina peke yake. Jambo mama, habari yako?
Jambo sana. Mzuri.
Sijui nikuite mrembo ama nani?
Niite tu kawaida.
Jina lako naitwa nani?
Naitwa Florence Faida.
Florence Faida. Hiyo Faida naisikia why?
Faida? Faida kutoka kwa Mungu.
Kutoka kwa Mungu. Da! Lakini naona kama vile unanificha, lakini da Faida.
Ndio hivyo.
Okay, da Faida. Mimi nilikuwa napita pita zangu, nimepita hapa nimekona hapa kabisa umependeza, nimeona mrembo Malkia iko hapa ndani. Sikujua ni kwa sababu gani. Hivi unaweza kutuambia na unaweza kuzungumza nini mbele ya watazamaji wako wajue ni kwa nini uko hapa?
Niko hapa juu ya kunitengeneza juu ya sherehe itakayofanyika kesho.
Sherehe?
Ndiyo.
Sherehe gani hiyo? Niambie mama.
Sherehe gani?
Yeah.
Ni sherehe juu ya maandalizi yangu.
Maandalizi eh?
Ndiyo, kuhusu fete.
Fete gani?
Fete harusi.
Harusi? Wow. Ya, niambie. Hivi da Faida, ningetaka kujua kidogo. Nasikia unaniambia kwamba uko hapa kwa sababu ya maandalizi yako ya dote ambayo itakafanyika kesho, si ndio? Sasa nilitaka kukuambia kitu kimoja, Da Florence, tuambiane ukweli, kwa nini unataka kuolea?
Kuolewa juu niliona umri ya kuolewa ishafika, nikaamua tu nitengeneza maisha yangu mapya.
Ya, wow. Fresh. Sasa Da Florence, nimesikia kwamba unaamua kuolewa kwa sababu umri wako umekuruhusu ya wewe kuwa na mume wako. Mume wako nani?
Mume wangu
Kama kale kajina mnapeana peana hivi.
Olivier.
Wow, Olivier. Okay, asante sana. Umri wako umekuruhusu. Ni umri wa design gani? Wa namna gani?
Umri wa namna gani? Miaka? Miaka ndio niruhusu.
Miaka?
Ndiyo.
Miaka ngapi?
Miaka ngapi?
Kwa sababu kuna watu wanaolewa wanadanganya na miaka 20, kumbe wana miaka 15 ama 14. Una miaka mingapi?
Mie niko na miaka 20.
Mbona unaongea kama vile una sita lakini Da Florence, ama unaficha nao kama vile ndogo ndogo tunaamua tu kwenda tu.
Hapana, njoo hivi.
Asa Da Florence, unaweza kutuambia kwa siku ya kesho upande wako wewe unaichukulia namna gani? Siku ya kesho wewe upande wako unaiona namna gani?
Siku ya kesho kwangu ni siku ya furaha tu.
Furaha?
Ndiyo.
Na furaha gani?
Furaha? Furaha ni kuhusu kumpata mwenzangu ambaye nampenda.
Ni wa kwako, hakuna mwenye ashampeleka. Ni wa kwako, lakini unajua Da Florence.
Ndiyo.
Wow, Da Florence. Da, wewe ni mrembo sana. Naona unapendeza sana. Sijui nikwambie nini mama. Ni ujumbe gani ama message gani ambayo unaweza kuipatia mume wako ambaye Olivier ambaye yuko pale? Ni ujumbe gani unamtakia?
Ujumbe namtakia kwa leo, Mungu amlinde, alale mzuri, alale bien, anilote ndoto ya mzuri.
Mama yangu. Asante sana ndugu mtazamaji, unasikia Da Florence mrembo ambaye yuko pale, sijui nimwite malaika, anasema kwamba yeye message ambayo anamtakia mume wake mtarajiwa Olivier ambaye yuko pale, najua sasa hivi yuko pale mbele ya television yako Oda ka Olivier, mke wako anasema kwamba anakupenda sana sana, I love you so much. Anasema kwamba na pili anakutakia usiku wa leo lala salama, malaika wa kulinda. Anajua kwamba kuna wale wezere wezere, majaribu iko mengi sana, hataki wale wa dada wachongezi wakuje kuharibia usiku wa leo, na ndio hapo anakutakia usalama wako. Sasa Da Florence, hivi wewe ni kabila gani?
Mie niko Mfulero.
Mfulero?
Ndiyo.
Mama yangu, mbona Mfulero sijaona mwanamke kiana wa design kama hii? Wewe umetokea wewe forume wamefyatulia wapi?
Umu Mkiliba baba.
Kiliba? Sasa wewe una wazazi wawili?
Ndiyo.
Mama yako anaitwa nani na baba anaitwa nani?
Mamangu anaitwa Judite na babangu anaitwa Mwimule Kageo.
Mama yangu we. Sasa wewe ni Mfulero wa kabila gani?
Mie niko Mjumbi.
Mjumbi. Wajumbi tunazaa. Jamani, mudi hapa Wajumbi tuko wengi. Kweli tunazaa. Da Florence, mama mrembo malkia wa Wajumbi, niambie utaniua. Nataka kufanya umbea lakini samahani kama nitakuwa nimekosea. Da Florence, Nataka kuingia kwa kati pale, nataka kujua mara yako ya kwanza kukutana na kidume la ngila Bogas, mwanaume mwenye kujiweza Olivier, mara yako ya kwanza ulikutana naye alikuambia nini?
Mara yangu ya kwanza nilikutana naye kaniambia, dada samahani nakupenda sana.
Na wakati ulisikia I love you na ukasema nini? Ukajisikia namna gani?
Na mimi nikafurahi.
Mara moja tu na humjui.
Ndio.
Na badala ya hapo alivyokuambia I love you, wewe kwenye sura yako, kwenye moyo wako, macho yako ulitumia hisia gani?
Nilitumia hisia nzuri tu.
Kama
Hata ilikuwa mara moja tu kwa kumjibu.
kweli ulikuwa unamfahamu ama mlikuwa mmeshapeana namba ama ilikuwa ni surprise?
Nilikuwa namfahamu depuis.
Depuis? No. Sasa na badala ulikuwa unamfahamu depuis na wewe ukakuja kushtukia tu kwani wewe ulikuwa umempenda penda tu, ulikuwa mwanamke wa watu, ulikuwa unajizuia, ulikuwa unaminya, kumbe umekufa umeoza tu kwa sababu ya Olivier, ukashindwa kusema.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana ukakubali kubali kiurahisi urahisi.
Ndio.
Sasa Florence, da Olivier unamtakia nini? Ka Olivier unamtakia nini?
Namtakia Mungu amlinde, maisha marefu, aendelee kunipenda kama kisi nampenda.
Hivi kweli wewe na Olivier nani anampenda mwenzake sana?
Mi.
Kweli? Mtajuaje kama unampenda sana? Tuko mbele ya television pale, watu wanatuona. Mtajuaje kama kweli kama unampenda sana?
Mwenye anapenda kusadikia akuye kesho kunyumba ndio ataona.
Ataona nini?
Ataona upendo wangu kwake.
Ya, kama kesho Olivier anakuangusha itakuwaje?
Hawezi niangusha.
Kweli?
Ndio.
Utamweza design gani? Utamweza namna gani? Si dume niko strong, ni mnene, anakula vizuri, ana afya zake, wewe utamweza namna gani?
Ndaweza tu.
Kweli?
Ndio.
Sasa okay, ni unaweza kutuambia ni percent gapi, ma percentage ngapi ambazo unampatia ya Olivier? Percent yako ni percent gani? Kiwango ni kiwango gani? Utuambie ni kiwango gani ambao unampenda sana Olivier.
Kiwango kenye nampenda ni nona nefu.
Nona nefu wewe mwanamke wewe, mbona utarusha watu huko nje? Nona nefu, alafu hiyo moja inaenda wapi?
Inabakia kwangu.
Kwa unajipunja wewe mwenyewe. Kweli naona kama kweli unampenda sana. Okay. Neno lako la mwisho na baraka zako za mwisho unaambia nini wazazi wako?
Wazazi wangu nataka kuambia kama la kwanza nawapenda sana. Pili nawashukuru sana kwa kunizaa na nimefika hapa. Neno la tatu nawashukuru sana wamepokea mume wangu wakamkubali kama mkwe. Nawashukuru sana.
Ni jambo mzee.
Jamu sana.
Habari yako?
Fresh tu.
Naona unapendeza mwanangu.
Shukrani bwana wewe.
Sasa kaka, nimeona wewe ulikuwa unafanya ukarabati kwa mtoto mwanamke, sijui unaweza kutuambia hii ujuzi ulipata namna gani na ujuzi ulianza tokea siku gani?
Aisee, huu ujuzi nimeanza muda mrefu sana bwana. Kama 2012 hivi. Ilikuwa mwezi wa 9 hivi ndio nilitoka huko maeneo ya Kongo, huko nyumbani Kongo, nikavuka kama boda hivi nikaelekea Dar es Salaam. Nilitoka Kongo nilikuwa sijui kazi, lakini nilifika Dar es Salaam ikabidi nijifunze hiyo kazi, na ndio nikajua mambo kidogo kidogo, ilinisaidia sana kuishi mjini.
Asante sana ndugu, ila kuna watu wako pale mbele ya television yako, ungeweza kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Okay. Mimi naitwa kwa jina, tunajua kama tukitoka nyumbani tunakuwa na majina tofauti tukifika sehemu. Kwa jina hapa nyumbani kwetu Kiliba hapa naitwa De La Joie Kisaro, lakini ukienda Dar es Salaam naitwa Baraka Yusia.
Yaani huko Dar es Salaam ndo ulijifunzia kazi na sasa uko Kongo.
Ndio, yes. Sasa hivi niko hapa Kongo.
Na unaweza kutuambia ni sababu gani ambayo ilikutuma unatoka Dar es Salaam, uliamua kuacha kazi pale Dar es Salaam na kuja kufanya pa Kongo?
Hamna sababu yoyote, kwa sababu nyumbani nyumbani tu. Mtu anatakiwa aende sehemu lakini anarudia tena kwao. Tunajua mambo ya nyumbani, wahenga wanasema kama mtu mzara kwao ni manake ni maskini, ni mtumwa.
Ni mtumwa.
Ndio, yes, ni mtumwa ndio. Umenikumbusha sana
Okay, sasa bwana De La Joie, sijui ile ingine jina Baraka yani.
Baraka hii.
Sasa nimesikia kwamba wewe hii kazi unaipiga na nimeona kabisa umefanya vizuri. Hivi unaweza kutuambia ni vision gani ambayo uko nayo hapa Kongo, si tu hapa Kiliba? Vision yako ni ipi?
Kuelewa. Kwa sasa hivi Aisee, hapa nyumbani sina chochote bwana. Sifanyi kazi yoyote tu, mbali tu nasikia tu vivu kwa sababu hapa Kiliba hamna issue yoyote. Unajua.
Nasikia uvivu kipindi mimi naona unafanya kazi.
Kazi bwana, kazi ndio hivyo hivyo tu, hamna hela.
Ndugu yangu, mbona pale utakuwa kama vile unachanganya watu ambao wanakufuata pale mbele ya television yako, kwa sababu unasema kama hakuna kazi, na wewe hapa nimeona kabisa umemboresha mrembo wetu hapa ambaye alitoka hapa saizi, nimeona umependeza sana. Why sasa wewe unatuambia kwamba hakuna kazi? Unaweza kutofautisha pale ili watu waelewe hiyo maana yako ya kusema kwamba hakuna kazi.
Yes, kuna sababu. Unajua kama mtu akishakuwa shaka mjini, kuna utofauti na kijijini. Sasa kujua ushazoea mazingira ya mjini, kijijini inakuwa tuko tofauti.
Sasa ni kitu gani ambacho unaweza hitaji wakufanyie ili ujikute kabisa kazi inakuwa sawa, au iendelee na kesho ujisikie kabisa unafanya kazi?
Kwa hapa nyumbani bwana ni shida sana. Unajua maisha hapa nyumbani hela ni ngumu.
Sawa, sasa ndio hapo tuko tunataka kujua.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.